Na Roho juu ya matumizi yako ya kila kitu, yaani kila unachokifanya tamani sana Roho Mtakatifu akuongoze. Namba moja nimesema matumizi ya muda. Muda ambao tunautumia au tumepewa na Mungu, kuna wakati tutautolea hesabu. Kuna wakati tutautolea hesabu. Kwa hiyo Mungu ametupa muda na majira sawa. Ametupa muda na majira sawa. Watu wote au viumbe vyote. Wote tuna majira au tuna masaa 24. Hakuna aliyepewa zaidi. Masaa 24, 12 mchana, 12 usiku. Kwa hiyo Mungu anataka katika masaa 12 ya mchana unayatumiaje? Sasa unapoongozwa na Roho Mtakatifu hautakuwa na matumizi mabaya ya muda. Hautakuwa na matumizi mabaya ya muda. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu, wengi wana matumizi mabaya ya muda na watalipa, watadaiwa. Watadaiwa. Kwa sababu umepewa haya masaa 12 na Mungu. Na Mungu anataka katika masaa 12 aone unayatumia katika haki, katika njia ikupasayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akatoa angalizo, akasema lazima tufanye kazi. Na akasema asiyefanya kazi na asile. Maana katika masaa 12 uliyopewa na Mungu atahitaji malipo, atahitaji hesabu ya masaa aliyokupa uliyatumiaje masaa 24. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumizi ya muda, wengi hatuweki manane juu ya muda ambao Mungu ametupa. Ndio unaona leo mtu anaweza akakaa mahala tu anapiga stori ambazo hazina maana mbele za Mungu. Anaweza kuambia sina cha kufanya na zuga zuga tu. Ajui kwamba huo muda atautolea hesabu. Hakuna kitu ambacho tumepewa wanadamu hatutatoa hesabu. Yesu alisema hakutakuwa na kitu ambacho hakitajulikana. Mambo yote unayoyaona watu wanayafanya, wengine wanayafanya kwa siri sana, lakini kuna siku yatajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja yatakuwa hadharani. Na anatuagiza kwamba yale wanayoyatenda kwa siri sisi tuyafanye hadharani, tuyatende hadharani. Kwa hiyo Mungu anataka muda uliopewa unautumiaje? Unautumiaje? Umepewa masaa 12 ya mchana, umepewa masaa 12 ya usiku, unayatumiaje? Kwenye kitabu kile cha Warumi, tuanzie pale. Warumi 12:6 mpaka 11. Leo mtatoka hapa, wale mnaozingatia mtaanza kuheshimu muda. Warumi 12, kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 11. Rumi 12:6 mpaka 11, neno la Mungu linasema hivi. Anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Namba 7 anasema ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu. Tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukarimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia. Kuna huduma inaitwa ya kusimamia. Mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Mstari wa 11. Kwa bidii si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa bidii si kwa ulegevu, mkiwa na bidii katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa hiyo kila Muda tuliopewa Mungu anataka tuutumie. Kwa nini anataka tuutumie vizuri? Kwa sababu ameweka kalama na vipawa ndani ya kila mwanadamu. Na hizo kalama na vipawa ambavyo Mungu amekupa kulingana na kadiri alivyokupa, anataka vitumike, tena vitumike kwa bidii. Ndio maana hapa anasema ikiwa unabii, basi tutoe unabii kwa bidii. Ikiwa kama umepewa ualimu, umepewa sijui huduma, uwemo kwenye huduma. Lakini anasema mambo yote yatendeke kwa bidii na si kwa ulegevu. Kwa hiyo muda ambao umepewa Mungu anataka utumie, tena utumie vizuri kulingana na kalama na vipawa alivyokupa. Tumepewa vipawa tofauti tofauti, tumeona hapa amevitaja vingi, mwenye kusimamia. Kwa hiyo wewe unajiangalia mwenyewe kitu gani Mungu amekupa, na hicho alichokupa unatumikaje, unakitumiaje kwa masaa 12 au 24 ambayo Mungu amekupa. Anataka tuwemo kwenye huduma, anataka uwemo kwenye ualimu, kwenye unabii, kwenye kurehemu, kwenye upendo, kwenye jambo lolote. Kila mmoja ana kalama yake. Naona mwingine ana kalama ya kushona, mwingine ana kalama ya uinjinia, mwingine ana kalama ya ualimu, mwingine ana kalama ya unesi, mwingine, kila mmoja Mungu kuna kitu kampa. Hicho alichokupa amekupa na masaa ya kutendea kazi. Amekupa masaa 12. Fanya kazi. Hicho kilichoko ndani yako fanye kazi. Kwa hiyo pale ambapo tunautumia muda wake vibaya, maanake kuna siku moja tutatoa hesabu ya muda. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu, Yesu alienda sokoni. Alipofika sokoni akawakuta watu wamesimama tu. Akawaambia, ninyi hamna cha kufanya? Ndio. Akawaambia mnifuate. Akaenda akawaajiri kwenye shamba lake. Akarudi tena akawakuta wengine tena nao wamesimama tu, akawaajiri kwenye shamba lake. Akarudi tena jioni akawakuta wengine wamesimama tu, akawaajiri kwenye shamba lake. Alafu baadaye akawalipa ujira. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shamba ni ulimwengu ambao mimi na wewe tunaishi. Shamba ni ulimwengu huu ambao Mungu ametuleta mimi na wewe. Na kila aliyemleta Mungu amempa kalama ama kipawa fulani. Na ili hicho kipawa na kalama itende kazi, amekutengea na muda wa kutumia masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapoona ameweka kipawa ndani yako, amekuingiza kwenye shamba lake, alafu anaona kile kipawa na ile kalama havitendi kazi, hauna tofauti na yule aliyepokea talanta moja akaifukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aligawa talanta kwa wengine, mmoja akampa 5, mmoja akampa 2, mwingine akampa 1. Wa mbili akazalisha, wa tano akazalisha, wa mmoja akaifukia. Lakini hakujua kwamba kuna siku huyu bwana atataka hesabu. Akashangaa siku ile anamwambia leta hesabu. Akaonekana hana cha kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anafuatilia mambo haya? Kwa sababu ametupa kalama, ametupa vipawa mbalimbali. Lazima muda aliokupa anataka utumie vizuri. Ndio maana ukiokoka, ukimjua Mungu vizuri, hatuna muda wa kuchezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kamuda kametusonga kweli kweli. Si mnajua tafsiri ya sala na kazi? Si mnajua tafsiri ya sala na kazi? Paulo ndo aliyosema haya. Sala na kazi. Lazima utumie muda vizuri. Pasipo hivyo utadaiwa. Utapodaiwa utalipa nini? Utatoa nini? Lazima utoe hesabu ya muda. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu anakuongoza vizuri, yeye atakuongoza yale yote ya kupasayo kuyafanya tangu unapoamka mpaka unapoenda kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo na Roho Mtakatifu utatumika vibaya. Ndio utakuwa na muda wa kuichezea. Kama wengine wanasema nipo nipo, nazugazuga au nazurula zurula. Kwa nini? Maana yake anaongozwa na roho zingine. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza uzurule zurule, kwa sababu ya kufanya ni mengi. Ndio maana Yesu aliwakuta ambao wanaongozwa na roho chafu wamesimama tu sokoni. Anasema, vipi nyinyi, mbona nimeweka vipawa ndani yenu? Hamjui cha kufanya, muingie shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja aliyokuja duniani Hajaja kwa bahati mbaya, ana kitu cha Mungu ndani yake. Ndio maana angalia maisha ya mtoto mdogo anayepata miaka 2 na kuendelea hapo, haumpangii cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Utaona amekusanya vikopo, amekusanya hiki, amekusanya kile, yuko busy. Yuko busy. Nani amempangia vile vya kufanya? Kalama iko ndani inatenda kazi. Kipawa kiko ndani kinatenda kazi. Angalia watoto wadogo hawapangiwi cha kufanya, lakini wanakuwa busy. Wakija kulala ni hoi. Vipawa viko ndani vinafanya kazi. Muda ambao Mungu anawapa wanautumia vizuri. Kanajishughulisha, kanajishughulisha, kanajishughulisha. Wewe unaona anachafuka. Ndio maana mama kama hamjui Mungu, mtoto akijishughulisha, wewe unachafuka, anamweka mgongoni, funga kamba, funga sijui nini ile mnafunga mbebeo. Baadaye ile toto linakuja kuwa kama zuzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anapojishughulisha yuko kwenye kozi, yuko kwenye kazi zake. Wewe unamwona anachafuka, lakini Mungu ameweka kitu ndani yake na yupo kwenye mazoezi. Na unaona akiwa mdogo, unaona anapenda kugonga gonga, sijui kukorokocha, kufanya fanya nini, maana yake unaona kabisa uinjinia huko humu ndani. Cha kike unaona kidogo, maana kimekusanya hiki, maana kimepamba, maana kimefanya hiki, unaona kalama zinatimka mle ndani. Baadaye anapojifunza, anapokuja kuwa mtu mzima, kile ambacho Mungu alikiweka ndio kinamwelekeza, na Roho Mtakatifu akiwa ndani anaelekezwa, anajikuta anafanya kile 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 kile. Kwa hiyo unapoona anajishughulisha, unabeba, unaweka mgongoni, kwa sababu atachafuka, ataonekana mchafu, manake unaua vipawa na kalama ambazo Mungu ameziweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kila mtu hapa anasema kila mtu amepewa kalama na vipawa ndani yake, na ili Mungu uvitumie hivyo kalama na vipawa, amekupa muda wa kuvitumia. Tuna muda wa masaa 12 mchana, tuna muda wa masaa 12 usiku. Unayatumiaje hayo masaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unayatumiaje hayo masaa? Usipoyatumia vizuri ni hatari, ni dhambi kwako. Mathayo 24:45 mpaka 47. Mathayo, niko kwenye point hiyo ya matumizi ya muda. Mathayo 24:45 mpaka 47. 45 anasema hivi. Mathayo 24:45 anasema hivi: ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Mstari wa 47 anasema, amini na waambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Mungu kila mtu amempa kitu ndani yake, amempa kipawa ndani yake. Na hapa anasema ni nani mtumwa yule mwaminifu ambaye Mungu atakapokuja atamkuta amesimama kwenye nafasi yake, anatenda sawa sawa na Mungu alivyotaka atende. Mungu amekuweka kama baba wa familia, amekuweka kama mama wa familia, amekuweka kwenye nafasi fulani kwenye jamii, amekuweka kwenye nafasi fulani kanisani, amekuweka kwenye nafasi fulani kwenye idara. Mungu anasema ni nani mtumwa yule mwaminifu ambaye siku anarudi atamkuta kwenye nafasi aliyomweka. Maanake hapotezi muda, anautumia muda wake vizuri kwenye nafasi yake. Anasema atakachokifanya Mungu atamweka juu ya vitu vyake vyote, maanake atakuwa mkuu kwenye mambo yake yote. Ukiendelea hapo mbele anasema ole wake yule ambaye hajui anachokifanya, yaani upo upo tu. Sasa ili uweze kuyafanya haya ambayo Mungu anasema, lazima uongozwe na Roho wake. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza vibaya, hawezi kukupoteza, hawezi kukufanya uwe na muda wa kuchezea. Anapokaa ndani yako, yeye atakuongoza ya kupasayo kufanya. Hautakuwa na muda unaochezea leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Biblia inatueleza mfano wa mtu mvivu. Anasema kama vile bawaba ya mlango. Najua bawaba ile inasindikiza mlango unapojifunga, inasindikiza mlango unapojifungua. Bawaba ipo nyuma ya mlango. Kwa hiyo amefananishwa mtu mvivu namna anavyojigeuza kwenye kitanda. Kwa hiyo masaa ambayo amepewa na Mungu 12, mtu mvivu anayatumia sana kwa kulala. Anaweza kalala akaamka saa 4. Yaani kama bawaba anageukia upande huu, anageukia upande huu. Asidhani kwamba muda anaotumia kitandani ambao sio muda wa kulala atautolea hesabu siku moja. Kwa sababu dhambi watu wanajua tu ni kuzini, kuiba, kusema uongo, sijui nini. Dhambi zingine ni za uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa huo mwili, amekupa nguvu. Anataka utende yale ambayo anataka uyatende. Kwa hiyo tunaposhindwa kuyatenda tukautumia muda wake vibaya, kutakuwa na adhabu na kutakuwa na kukataliwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafananishwa na bawaba kugeuka kitanda, anageukia huku, anageukia huku, anageukia huku, anageukia huku. Na wakati sio wakati wa kupumzika, wala sio wakati wa kulala. Biblia inamtaja hata kula kwake anaona, yani hata kunyanyua mkono ajipikie chakula ale hawezi. Mtu mvivu. Anasema atapeleka mkono kwenye chakula, kwenye sahani kwa manunguniko. Yaani kachoka hata kuchukua chakula ale, anatamani alishwe. Mtu mvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako unasikia hayo. Kwa hiyo wengi tunafikiri dhambi ni zile zilizotajwa. Dhambi nyingine ni hiyo. Ndio maana akasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo wewe ili umpendeze Mungu lazima Roho Mtakatifu akuongoze. Anapokaa ndani yako, sifa za Roho Mtakatifu, yeye ni mtendaji, ni mchapakazi. Roho Mtakatifu hawezi akaa ndani yako alafu ukawa mvivu. Hakuna kitu kama hicho. Utakuwa mtendaji, utakuwa mchapakazi. Kwa nini utakuwa mtendaji? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako analeta kalama, analeta vipawa, anaviamsha hivyo vitu vianze kufanya kazi ndani yako. Ndio unaona ndani kuna chemka kufanya hiki, kuna chemka kufanya kile, kuna chemka kutumika hivi, kuna chemka kwa sababu Roho Mtakatifu analeta vipawa na kalama vianze kutenda kazi ndani yako. Ndio kwenye ile Warumi tuliyosoma. Lakini Roho Mtakatifu asipokuwa ndani yako ndio unakuwa bawaba. Unageukia huku, unageukia huku, hujui cha kufanya, wakati ya kufanya ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumizi juu ya fedha, kuongozwa na Roho juu ya matumizi yako yote. Matumizi juu ya fedha, matumizi juu ya fedha. Mithali 1:32 mpaka 33. Mithali 1:32 mpaka 33. Mithali 1:32 anasema hivi. Anasema maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila amsikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Huyu mpumbavu anayetajwa hapa ni mtu ambaye ndani yake haongozwi na Roho wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema wapumbavu wamejisemea moyoni hakuna Mungu, wakafanya kila kitu. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu kwenye matumizi yako ya fedha, hutatumia vibaya. Roho Mtakatifu atakupa hekima ya matumizi ya fedha zako. Atakupa maarifa namna ya kutumia hela yako. Ndio maana anasema mafanikio ya mpumbavu yanamua. Mpumbavu ni mtu ambaye anajiongoza mwenyewe. Akifanikiwa, yale mafanikio yanampelekea kufa. Maana yake atatumia fedha yake vibaya. Ndio unaona mtu amepewa bodaboda ya mtu ya mkataba, hii hapa niletee kila siku 5,000 au 7,000. Anaendesha anapata 15,000, anatafuta nyumba ndogo. Mwanamke wake Anatafuta mwanamke wa kutumia naye zile hela zinazozidi. Kwa hiyo mtu unakuta maisha yake yote ataishia kuwa mtumwa wa mwenye mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata 15,000, badala ya kusema hichi kilichozidi nitunze na mimi, baada ya miaka fulani na mimi niwe na ya kwangu, anatafuta wa kutumia naye. Huyo akifanikiwa ataangamia. Lakini angekuwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu angemuongoza kwamba hiki chombo ni cha mtu. Mungu anachokuzidishia kitunze, ili kesho na kesho kutwa uwe na cha kwako. Ataitumia fedha yake vizuri, ataitumia kwa chakula na mavazi na akiba ataweka. Lakini leo angalia, wengi wana bodaboda za watu, angalia matumizi yao, utafikiri wao ndo mabosi. Fedha yako unatumiaje fedha yako? Mwingine anakuta kila akipokea mshahara ni wa kununua viatu, ni wa kubadili fashion ya nywele, ni wa kubadili fashion ya mavazi. Kila mwisho wa mwezi ni mtu yani ana duka lake. Akitoka kuchukua mshahara anapitia kwenye duka la nguo, duka la viatu, duka saluni ya nywele. Akirudi nyumbani mwingine alitoka na kichwa kizuri, anarudi kichwani utafikiri amebeba kimzigo kisikotuliwa. Yaani watoto na mume na mke na mume wanajua tu leo zimeingia huko. Unatumiaje fedha zako? Lakini Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, yeye ana tabia ya kukufundisha matumizi ya fedha ya wewe. Umepata kiasi hichi, atakwambia mpe Mungu sehemu yake ya 10, kinachobaki fanya hivi, tunza kama akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye biashara hivyo hivyo, faida iliyopatikana Roho Mtakatifu atakufundisha. Umeuza labda kitu chako kwa thamani, imeingia faida ya 50,000. Huna Roho Mtakatifu utapiga vigelegele na jamii yote itajua leo umeingiza faida. Lakini Roho akiwa ndani yako atakuelekeza, 10 tumia, 10 fanya hivi, nyingine itunze. Kuna mtu akipata faida 50,000 na matumizi yake siku hiyo yanaongezeka. Kesho akipata faida 10,000 anatumia mpaka mtaji, anasema nakopa mtaji, nikiingiza faida kesho nitafidiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wanakuwa matumizi na matumizi mabaya? Roho gani iko kule ndani inamuongoza? Roho gani iko kule ndani inamuongoza? Si Roho Mtakatifu anayeweza kukuongoza kwamba ukipata hela ndo maisha yako yabadilike. Unaweza kawa na hela na maisha yako yakawa vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Waswahili wanasema pata hela tuijue tabia yako. Wengi wanapopata hela maisha yao yanabadilika. Hata kumtafuta Mungu kunakuwa hakupo tena. Maana yake amepata hela akiwa na roho gani? Akiwa na roho chafu. Na roho kwenye matumizi ya chakula. Kuongozwa na roho kwenye matumizi ya chakula. Mwanzo 41 1 mpaka 7. Tutaruka tutasoma mstari wa 25 mpaka wa 36. Kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenye matumizi ya chakula. Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tutaruka tutasoma ule wa 25 mpaka wa 36. Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema hivi: ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao alikuwa na ndoto, na tazama, alisimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono waliopanda kutoka mtoni wakalisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe saba wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota mara ya pili. Tazama, masuke saba Yamejaa, yamemea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Luka, uparuke hapo, twende mpaka mstari wa 25. Hiyo hiyo Mwanzo 41, twende mpaka 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wanene, wale ng'ombe saba, samahani, nitaparudia. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka saba, na yale masuke saba mema ni miaka saba. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya, wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka saba, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka saba ya njaa. Ile ni miaka saba ya mema, ile ni miaka saba ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka saba ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuwa na miaka saba ya njaa baadaye, na shibe ile yote itasahaulika katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi, kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa ni nzito sana. 32. Anasema ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwamba neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaotaga ndoto? Hata mimi naota ndoto. Kwa hiyo Farao alikuwa ni mfalme wa Misri, alikuwa ni rais wa nchi ya Misri. Na Mungu anapenda kutuongoza sana. Sisi ndio huwa hatupendi kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu anapenda sana tuongoze. Sasa Roho Mtakatifu hakuwa ndani ya Farao, lakini Mungu aliamua kusema na Farao kwa njia ya ndoto. Angekuwa ndani ya Farao kama alivyokuwa ndani ya Misri ya Yusufu, maana yake angeongea naye wazi wazi. Kwa hiyo anasemeshwa Farao kwa habari ya njaa iliyoko miaka saba ya neema iliyoko mbele yake na miaka saba ya njaa iliyoko mbele yake. Farao kwa sababu hana roho wa Mungu haelewi na ile ndoto. Kwa hiyo ikabidi aite waganga na wachawi wafasiri ile ndoto, hawakuweza. Ndipo alipoletwa Yusufu mwenye roho wa Mungu. Yusufu anasema kazi ya kutafsiri ndoto ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo anamwambia Farao, ndoto yako ni moja. Wale ng'ombe saba walionona ni miaka saba ya shibe, na wale ng'ombe saba waliokonda ni miaka saba ya njaa ambayo itakuja iko mbele yake. Anamwambia na yale masuke saba mema na yale masuke saba yasiyo na kitu. Ndoto hiyo ni moja, inatambulisha miaka saba ya mema, miaka saba ya njaa iko mbele. Lakini anasema hiyo njaa itakuwa ni kali sana, watu watasahau neema yote ambayo ilikuwa ndani ya nchi. Ndipo Yusufu akamshauri Farao kwa habari ya kutunza akiba ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni akiba ya chakula, wala si ya fedha. Anamwambia tunza akiba ya chakula, sio ya fedha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hata matumizi yako ya chakula cha nyumbani yatakuwa mazuri, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuelekeza, ni kukuongoza, ni kukuambia mambo yajayo. Kama huna Roho Mtakatifu, ndio unakuwa na matumizi mabaya ya chakula.
Leo wako watu wanajua wako wawili au wako watatu, lakini wanapika kilo 2 za mchele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na chakula kikibaki hawakirudii, yaani kikilala peleka kwenye makopo. Angalia, Mungu aliona matumizi ya Farao ya chakula ni mabaya, ndio maana akamwambia sasa kuna miaka 7 tu ya chakula, baada ya hapo kuna njaa kali itakuja. Na anamwambia kwa ndoto, hata wewe unapotumia chakula vibaya, Mungu anakuambia kwa ndoto, wakati mwingine umwelewe kwamba baada ya neema hii unayoichezea huko mbele utatafuta hiki chakula na uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wanapita kwenye neema ya chakula, lakini angalia matumizi ya kile chakula. Anapika kikibaki mwaga kule, anapika kikibaki pelekea kuku, anapika kikibaki weka kwenye mifuko ya takataka. Ujue neema hiyo ina wakati wake. Bwana asifiwe sana. Neema yoyote ina muda. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu atakwambia kiheshimu chakula, kitumie vizuri chakula. Mko wangapi? Tuko wawili, tupike nusu kilo inatutosha. Sawa, mtapika nusu kilo, mtakula, mtamaliza. Kakibaki kadogo, baadaye mnakamalizia. Ni dhambi kubwa kutupa chakula. Hakuna dhambi inayomchukiza Mungu kama ya kutupa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza tangu nilipomjua Mungu kuheshimu chakula. Ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Na ile sala ya Bwana mnaijua wote kwamba ile sala inaelekeza kwamba chakula, anayetupa chakula ni Mungu, sio nguvu zako, sio akili zako, sio juhudi zako. Mungu ndiye atupae chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu ananipa chakula, ninapokitumia vibaya, ujue kabisa kuna siku kitaondoka. Matumizi mabaya ya chakula, kama huna Roho Mtakatifu utaona vibaya, lakini kuna siku utakikumbuka kile chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo kama ndani una magunia mawili matatu ya mchele, una magunia ya mahindi, una magunia ya nini, tumia kwa utaratibu, tumia sawasawa na mnavyoweza kutumia, usitumie kwa uharibifu. Kuna siku kitatoweka. Kuna watu wakikaa kwenye chakula ni zogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula kina heshima yake. Biblia inasema kwa mtini tujifunze neno hili. Waangalie wale wa Israeli, kama umewahi kupata historia yao. Saa ya chakula huwa wanajifungia, kwanza huwezi kuwaona kama wanakula. Yaani wanajifungia kimya, kila mtu kimya upo kwenye chakula mpaka watakapomaliza kula, wanamshukuru Mungu, stori ndo zitafuata. Kimya. Sasa wale, Biblia inasema na kwa mtini tujifunze neno hili. Inabidi tujifunze kama wale tu ambao ni taifa teule, wengine hawajaokoka kabisa, lakini saa ya chakula wanaheshimu. Kwa nini sisi ambao tumeokoka kabisa, unakaa mezani kwa chakula ni stori, ni maneno, ni elelelele. Yaani saa ya chakula ndo saa ya stori. Na mbaya zaidi, kama mlianza kwa kuomba, yani mnaleta chakula pale, mumemwalika Roho Mtakatifu shiriki pamoja nasi hicho chakula, alafu mbwembwe zikawa nyingi, Roho huwa anaondoka. Ndio unakuta mnakula afya haibadiliki. Nasema yani mimi nina mwili, nani amekwambia wewe? Hakuna mtu ambaye ana mwili chakula kikaingia kisibadilishe mwili. Mimi mwili wangu ndio ulivyo, huna adabu saa ya chakula. Kwa hiyo unakula na mashetani, unakula na masukule na mandondocha, mnashiriki pamoja. Ukiwa na nidhamu unakula na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya kusema Yesu karibu ule pamoja nasi, kwamba shiriki pamoja na mimi hicho chakula. Uje ule pamoja nasi. Kwa hiyo nikijua kwamba kwenye meza hii Yesu yuko hapa, nitakula kwa heshima. Nani atakaribishwa Ikulu kula na rais? Alafu unafika pale una stori zako za Yanga na Simba. Hivi jana Yanga matokeo vipi? Rais kakaa pale, utapigwa kofi kimya kimya. Alafu watakutoa pale, waambie hizo habari zako kwa za Yanga kaongelee huko. Lazima ujue kwamba nimekaa na mtu mwenye heshima. Kama kuanzisha story aanzishe yeye. Yeye aanzishe kwamba hivi unaitwa nani vile? Ndio uliniambia.
Aanzishe yeye. Kwa hiyo tunapokula tunakula na Yesu, ndio maana kusema Yesu karibu ule nasi. Sasa unakula na Yesu, mmekaa hapo mnaanzisha habari za mambo ya holela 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 holela, ndio unakuta miili yetu inakuwa haina afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimu Bwana kwa mali yako, ndipo ghala zako zitakapoongezeka, ndipo hutapungukiwa chakula, kwa sababu kila siku Mungu ataleta chakula kipya, kwa sababu anajua na mimi ni sehemu ya hiyo meza, na mimi ni sehemu ya hiyo meza, na mimi ni sehemu ya hiyo meza. Kwa hiyo unajikuta kila siku na chakula kipya, kila siku na chakula kizuri, kila siku na chakula kizuri. Kwa nini unabaki kwenye aina moja ya chakula kila siku? Huna heshima na chakula. Kwa hiyo wewe kwa akili yako ndio unatafuta kile chakula. Mungu unapokiheshimu chakula na ukajua nashiriki na Mungu, kila siku utajaza ghala zako mashinikizo mapya. Yaani kila siku Mungu ataleta chakula kipya, utashiriki pamoja naye kula chakula kipya. Ndio maana chakula kipya unaenda kushangaa ukienda kwa wageni, ukisafiri, ukikaribishwa kwa watu unasema wenzetu wanakula vizuri hivi, wenzetu wanakula vizuri hivi. Kwa nini kwako haipo hivyo? Tumeona ndoto ya Yusufu ya Farao, na tunaona namna kijana mwenye hekima Yusufu anamwambia Mungu amekuonyesha Farao. Mungu amekuonyesha Farao mambo yanayokuja. Una miaka 7 ya shibe, una miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo miaka 7 ya shibe itumie vizuri kukabili miaka 7 ya njaa. Nguvu ya ujana ulionayo itumie vizuri kukabili nguvu ya uzee utakapokuja. Usijisahau. Amina kanisa. Haleluya kanisa. Usiseme nitabaki na nguvu tu siku zote. Hapana. Hapana. Simama kwa miguu yako. Nimeacha pointi moja, tutamalizia siku nyingine.